Shalom shalom, Mungu ametupa neema leo tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto 10 ambazo hutakiwi kuzijadili au kumwambia mtu yeyote milele. Kuna mamilioni ya watu tunapenda kutoa siri za ndani, ndio maana adui anapata nafasi na anatuangamiza. Kumbuka, shetani hajui kila kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe, wala hawezi akajua kitu chochote cha siri ndani ya maisha yako mpaka afunuliwe, mpaka aambiwe, au mpaka apate taarifa. Kwa hiyo watu wa giza wanapozidi kupata taarifa zako, ndipo wanapata njia za kujua namna ya kukufunga. Ndio maana pepo ukiwa unaliombea linapotamka, unaweza kulisikiliza ili mpaka litamke yote, alafu njia hiyo muda mwingine inaweza iwe ni system nzuri ya kujua uombee nini yule mhusika ili aweze kukombolewa kirahisi na kwa haraka. Sasa unachotakiwa, hizi ndoto usimwambie mtu yeyote. Ndoto ya kwanza, unasafiri kwenda nje ya nchi. Hiyo ni ishara ya baraka, ishara ya kuvuka mipaka. Sasa mamilioni ya watu lazima tujue wana wivu, kwa unapoambia kuna possibility ya kwanza kuzuia na kuamuru jeshi la pepo wachafu wa mipaka ili waanze kukuzuia. Lakini ndoto ya pili, wewe ni tajiri mkubwa. Kumbuka maandiko yanakataa wewe si tajiri, lakini ukiona hivyo ndotoni, basi jua Mungu atawabariki. Unachotakiwa ni kuwa mwaminifu na kujitenga na kila mazingira ya dhambi. Lakini kitu cha tatu, unakutana na watu maarufu. Hii inakuwa ni wazi kwamba nyota yako pia imeclassifyiwa huko. Lakini nne, unahamia kwenye nyumba mpya. Unaota unahamia kwenye nyumba mpya. Hii ina maana kwamba ni ishara ya kuvuka hatua, kuvuka daraja na kuelekea sehemu nzuri zaidi. Lakini tano, una ujauzito. Kuwa una ujauzito ni ishara ya moja ya baraka, lakini kuzaa mtoto salama ni ujauzito wa baraka, ni mtu wa baraka, ni ushindi wa baraka. Mimi nakupa sifa, heshima na utukufu. Lakini pia kuna kitu kidogo ambacho tulikuwa hatujakizungumzia. Tunaenda kuzungumzia juu ya ujauzito. Tumemaliza ugonjwa, labda umegongwa na gari. Kuona unagongwa na gari na uko hai, ina maana ni shambulio linaweza litokee, lakini utaweza kufanikiwa kirahisi. Lakini saba, umechanganyikiwa, labda unaota ndotoni kama umechanganyikiwa, ishara ya kuwa msongo wa mawazo ni ishara ya kuyaruhusu yale mawazo yaweze kutawala kwa muda. Lakini tisa ni unaumwa, unashangaa ndotoni kila wakati unaumwa, labda macho, labda malaria, labda tatizo. Jua moja kwa moja ni adui anakuambia kwamba wewe utapata matokeo kweli mazuri. Una makosa mengi sana ambayo hautakiwi au wewe hata mwenyewe kuyasikia ni hatari. Sasa unashangaa yale yale ndio yanayofundishwa vyuoni ili watu wapate elimu waondoke na wafanikiwe. Mungu amekupa neema na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.